Mnanunua Jameson alafu mnaweka kwa chupa ya Hennessy, mnakuja kudanganya watu eti mmekunywa Hennessy. Hauna adabu wewe. Hey, usikuja wewe hufai kuongea mbele ya wanawake. Eh?
Lakini sitaninunulia gari baby.
Hey. Gari gani wewe unanunuliwa kama hujai nunua kikombe? Nunua tu ma TV wewe. Niendelea kununua ma TV badala wengine wakinunua mashamba wewe unaendelea kununua ma TV kubwa kubwa. Na hata uwatch
Hiyo ni investment bado, kwa sababu hiyo TV sahii nikishika niuze, si ni pesa.
Hiyo tutakupea 50K. Wakati umesota tunakupea 50K. Hmm? Hmm? Uko na title deed ngapi kwako? Hmm? Wengine tuko na matitle deed hapa akina Poskan tuko na matitle deed kumi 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 kumi. Mwiti tuko na kumi kumi. Ah, akina nani tena? Akina Sabrina wako na matitle deed 10 10. Wewe hauna hata title deed hata moja.
Peter niliona ako na nane.
Hmm? We Peter Kioi ako na title deed nane na biashara za kuuza pombe. Wewe hauna hata biashara, hauna mbele wala nyuma msichana.
Yako mimi, what's your occupation?
Hmm? Kazi yako ni kutaptap hapa na kununua matiti kubwa kubwa zenye zinakutoshana.
My man, my man, my man.
Hmm?
My man, my man, my man. What's your job? My man, my man, my man.
Ai, anyway, life has no
Anyway, I'm done. My job is just to sit down and look pretty.
Mm.
Later. I love you.
Mm. Kaa na proki proki wako wewe, utakuja kulia. Umepoteza marafiki zako wote kwa sababu ya huo proki proki wako. Utakuja kulia huku. Hmm? Utakuja kutuambia tukuchangie. Hmm? Huyo proki proki wako amefanya mmekosana na marafiki zako wote. Hmm? Sasa hiyo una rafiki, hauna mbele wala nyuma, hao marafiki ndio walikuwa wanakulipianga rent. Sasa sijui utalipa rent hii mwezi ache. Kwanza hii mwezi tunaona ukiwekewa vitu yako nje. Mimi hii mwezi usipolipa rent naona ukiwekewa vitu yako nje. Huyo proki proki wako amechangiwa ameenda US. Hana dosa hii. Hawezi kulipia wewe utarudishwa. Wewe utarudishwa Gatundu. Naona ukirudishwa Gatundu hivi nikiangalia na maisha. Kwani ni Gatundu ama ni wapi? Wewe huyo proki proki wako amekuharibia marafiki zako wote. Siku hizi unanga marafiki. Kozi yao marafiki tulisikia hao marafiki ndio walikuwa wanakulipia rent. Hmm?
By the way, ni wao.
Mm. Sijui venye utafanya sasa. Maisha yako sasa iko upside down.
Nitakuja hapa watanichangia.
Hauna rafiki sasa, mlikosana na kila mtu. Hmm? Kwa sababu
Sio ndio walikuwa wananisaidia lakini ukifunga live nitaenda live niwaombe usaidizi. Watanisaidia tu juu saa tutadu.
Utataptap wapi? Hey!
Kutap tap kuomba usaidizi, yani kuomba do.
Eh, mchango wewe uchukue pili namba pengine.
Niko na M-Pesa namba.
Mhm. Kwa sababu venye unashuka hivi chai yako ndio naanza kupeana.
Peana dadi.
Chai yako ndio naanza kupeana venye unashuka hivi. Chai yako ndio naanza kupeana hapa. Msichana amekula pesa ya Mkisii hadi Mkisii ameparara, amekuwa progi proki.
Anza
Eh?
anza na anza na ya bibi yako.
Nilisikia hapo kuna pin namba yangu ya kwenda Jerusalem. Hmm? Unaweza niroki hadi
Sema ngwe ni transact sahi. Sema ngwe nitumie do.
Wakikuyu ni hatari. Wakikuyu ni hatari. Ai, hey.
Babe, wewe unaweza date hata mtu mwenye hataki do kwani?
Wewe date Kisia, date Kikuyu at your own risk. Wanaweza kufungua hadi roho. Hmm? Ulisikia hadi ako na pin account yangu ya Mungu. Sasa hivi siwezi enda mbinguni bila yeye kuweka hiyo pin. Hey. Mhm.
Date a Kikuyu at your own risk.
At your own risk. Let me tell you though, on a low note, eh? The best thing I've ever done in my life is dating a Kikuyu. Hmm? Lakini si wewe, usianze kusikia, si wewe, kulikuwa na mwingine. Si wewe, kulikuwa na mwingine, si wewe.
Ni mimi.
Ah, wewe haiwezi kuwa wewe. Wewe mwenye unakula pesa za Mkisii hadi unamaliza pesa za Mkisii. Mkisii amepaki sasa anataka achangiwe ndiye arudi US. Hmm?
Dadi ni mimi, hujai kuwa na Mkikuyu mwingine.
Ah, yes.
Sema Mkikuyu mwingine mwenye ushai kuwa na yeye.
Ah, hapana, hiyo Mkikuyu wangu alikuwanga mzuri. Wewe nilikupata hadi sasa sasa hiyo Mkisii anachangiwa mwenye ulidate. Hey, it can never be me. Hmm?
Dadi sasa ni nani basi?
Huwezi jua hiyo mambo ni high level.
Lakini sinanipenda.
Anyway, wacha nikwambie.
Niambie before nishuke.
Nasikia kuna mambo yenye imechemka mahali. Hey.
Cheza chini.
Unajua, no. On a serious note, na sikuweki kwa hii story.
Dadi wewe.
Tumesaidia.
Wewe. Wewe.
Sikuweki hivyo na utaki
Ninashuka.
mimi siwezi ogopa mwanadamu kwa hii dunia. Ni mtu
Ninashuka udili na comment section wako.
Wakupea umbea.
Let me tell you, the only person I fear, the only person I fear is myself. Mimi najiogopanga vibaya sana because mimi nikikasirikanga hivi, I'm the worst human being on earth. Sasa wacha nikwambie hiyo story yenye nilikuwa nakupea. Ni yule wa entertainer wetu. Nakumbuka our entertainer. Sitaki watu waanze kukufikiria hivyo. But kulikuwa na yule entertainer wetu. The hiyo masarakasi napanda juu ya kitanda juu kidogo, naruka chini karibu afunje mgongo. Huyo. Ai. Wewe shuka tu. Hii story utasikia ukiwa huko comment section. Shuka kwa unanialipia siko kwa mood kwa kupeana hii story. Hii story nataka niipeane vizuri. Unajua sasa tunafanya hata mtu kuna mtu analipwa child support kwa sababu yetu. We are a powerhouse. We have changed lives.
Okay, sawa basi acha nishuke ni tap tap.
We have changed lives for people.
Na mbona ushukishi hawa wenye wako hapa basi kwa guest?
Hawa they are the OGs. They are the OGs.
Sawa basi.
Hawa wanaitwa team captain, wewe unaitwa bibi ya captain.
Aya basi nashuka, niambie basi unanipenda.
Umeoda pizza?
Bado inazunguka zunguka hapa. Ikika naweza endea?
Yeah, wewe. Order pizza.
Mm.
Just know that I love you so much and there is no human being mwenye anaweza tukosanisha mimi na wewe. I fighted for you. I went crazy for you. I lost my mind for you. I lost all my friends because of you. And the only person I want in my life is you. Na hiyo imaanishi eti tutaacha kuwadinya huko nje, tutawadinya bado, but nitakuwa na yeye bado. Kudinya tutadinya, lakini she will always be there. Anyway, I love you so much. You are my best friend, my soulmate, my wife, my... Niongee hiyo ingine?
Eh, eh. Ha, no, usiongee.
Oh, okay. Oh, okay. Nilikuwa nimeanza the ma.
Ah, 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 cheza chini, cheza chini babe, cheza chini.
Anyway, bye, bye. I love you. I love you so much. Bye. Let me wacha niongee na dem wa TikTok.
Ikiniitisha code, uangalie nitakutext kwa Samsung, sawa?
Okay.
Bye.
I love you. Take care.
I love you too, baby.
Bye bye.
Bye, daddy.
Okay. Wacha niongee na demu wa TikTok nimemwona huku.
Bye, daddy.
Na kuangusha. Angusha huyu, toka hapa tuongee. Unajua akiwa hapa chai inaisha inanga nguvu. Demu wa TikTok mambo. Hi baby girl, how are you?
Baby,
How you doing?
I'm fine. We, kwani ulitembea mpaka Machuu proki proki?
Nimetembea na mguu bwana, nimehema. Kwanza si hiyo, ulisikia nilikuwa nimefungiwa airport, siwezi toka.
Nilisikia.
Nilikuwa nimefungiwa airport. Kwa sababu watu walipicha support, sasa nilikuwa nimefungiwa, siwezi toka, sasa niko kwa airport. Akiambia watu wa TikTok wanichangie nitoke kwa airport, na nimeomba msamaha kwa huyo MP mwenye alikuwa amenifungia, siwezi rudia tena. Aniachilie niende US. Sitawahi rudia tena. Mdomo yangu ndiyo iliniharibia. Nataka kurudi US, please nisamehe.
Watu wa Red Cross wajakuja kusaidia proki proki.
Nisamehe. Nonsense. Yaani kuna ujinga yenye iko kwa hii dunia hadi mtu unashangaanga ni nini inafanyikanga huko. Mimi siwezi ongea kitu yenye I'm not sure of. Tuanzie hapo kwanza. Mimi si content creator, I'm not a TikToker, I'm not interested in TikTok. Mimi all I do is this, guys. Ndio, but sometimes you guys misunderstand me. All I do is this. I'm just living my life. Nikidate wewe, nikuje sasa niseme nina date Ari Kerubo, okay? Unaona? Ama nina date demu wa TikTok. Niseme I'm dating demu wa TikTok. Na nina date at the same time I'm dating Choi. Na nina date Winnie. Kuna shida, kuna kitu yenye inauma mtu huko? Hakuna. Kuna mtu wa kwenu, as long as Choi is okay, Ari is okay, demu wa TikTok yako okay, inakuhusu nini? Sijakosea mamako, sijatusi mamako, sijaongea babako. Mimi all I do is just I'm living my life. I'm just living ordinary life because I come from Kenya where polygamy is in the constitution. Polygamy is in the constitution. And I'm also a Muslim. So as a Muslim, I'm allowed to marry As many wives as I can afford. Technically, I'm allowed to marry even to up to four wives. I can have up to four wives. Mi sijaifikisha hata four. Nimekwamia hapo three. Cause ya uwezo wangu.
Captain.
Sasa shida mimi mahali nashindwanga kuna shida gani? People who attack me the most ni wanaume. Wanawake, they are the most of my followers, 95% of my followers ni wanawake. 5% ni wanaume. Watu wenye wananiattack, 95% watu wenye wananiattack ni wanaume. Nao wanaume they have what we call sijui wako na Down syndrome ama wako na inferior syndrome ama wako na jealousy, sijui wako na shida gani. They come here attacking me. Kama leo nimeingia tu kwa platform ya marafiki zangu Rachel Tuoma na Miss T na wasalimia. All of a sudden mtu anajua anaita gifter mwenye niliona kwa inbox ya my wife akimsimbia huko akakataliwa, anakuja kunifokea eti oh, nitakukanyaga. Mimi nianze kupishana na mwanamke kama huyu, nianze kupishana na mtu mwenye achielewa, hana mbele wala nyuma. Hakuna mwanamke mwenye anamtaka, eh? Hakuna mtu mwenye ako interested naye, maisha yake nani anamjua? Hata akikufa leo hakuna mtu atajua kama alikuwa amekufa ama akuwahi. Hmm? Hata watu wengine pengine walifikiria alikufa kitambo, ndio mtu mnataka sasa tuanze kupishana naye. So I feel very sorry for people who think that they can attack me to get popular. Mimi hakuna mtu mwenye amekuja kwa maisha yangu mwenye ametoka akiwa worse than I met them. Tuanzie kwa Nancy. Nancy nikimkuta alikuwa chokora. She was nothing. When she left my life, she was somebody. Alikuwa amemea hadi matako, ako na biashara, mtoto wake amekuwa 3 years later. Hmm? Amemea hadi nywele amejua kushuka. Hmm? Na ako na pusi yenye anaweza peana. Who is the next one? Sabrina nimemkuta akitingisha matako TikTok, left, right and center. Akitoka kwangu at least alikuwa na akili kidogo na alikuwa at least amekuwa amejua kushuka, eh? Na on top of that nimemtoa akiwa nimempata TikTok akiwa 70K followers, 76 followers, nimemwachia akiwa 200 followers, so nimemsaidia, ametoka akiwa peta. Kungu nyingine yenye nimepata hapa yenye imeparara mwenye alikuwa ni na host biki yangu huyu mwenye anaitwa Paris. Hmm? Nimempata akiwa ameparara, hana mbele wala nyuma, mtoto wake hata mtoto wake ajui yeye ni mamake, eh? Nimemchukua, nimemsaidia, eh? Nimemtoa 2K followers to 30K. Sasa ako 30K followers, eh? Nimemsaidia, anyway, sometimes ukiongeanga unaona ni kama unajisifia ama ni kama unadhalilisha mtu, but yeye ndiye amekuja kuniongelea wa kwanza akisema sijui. Sasa nimemfukuza kwa sababu nimemfukuza juu ya nini? Amekataa kuonyeshana. Nimemwambia, nimemtumia do, ilikuwa ni mtego kwa sababu nilikuwa nimemwona akifanya hivyo before. Nimemwambia amefuta message za M-Pesa, nimemwambia umetumia nani do? Hasemi. Kumbe akina Peter Kioi na hawa madui zangu akina Monster nini wamemuingilia, wameanza kumweka maneno, sijui aturecord awatumie, sijui tukifanya nini awatumie. Kumbe hadi do Peter Kioi amekosa do ya kukunywa pombe amemtumia. Na mimi nikaambiwa na information wangu, unajua if you know you have enemies you have to have your own system. Nimemwambia nionyeshe M-Pesa, hataki kuonyesha. Itisha statement, hataki kuitisha. Nikamwambia, nikampia 30 minutes. You either produce the statement ama utoke. Haku produce the statement. So nikamwambia toka ende. Akitoka kwa nyumba yangu anaanza kupiga mayowe huku nje. Bra bra bra, tumekula yogurt, sijui tumekula nini, sijui tumekula viazi, sijui tulikuwa tumesota, sijui tulikunywa NC, sijui kwa chupa ya chema. Hey, unashindwa ni nini mbaya na wanawake? Eh? Eh? Kunguni mwenye nimetoa hivi akikuwa amekona kwanza ameadd huyo kunguni mwenye anaongea ameadd 10 kgs akikaa na mimi for 3 weeks. 3 weeks ameadd 10 kgs. Nikimkuta alikuwa 45, ametoka kwangu akiwa 55. There is nobody who has ever interacted with the captain mwenye ndugu zangu peke yake wenye nimeinteract na wao, my brothers. They can tell you. Wenye wanajua my dad, there is a lot of people who know my dad, he's very sick, but they can tell that the moment I was in Kenya, he has been the best healthy that he has ever been in. Mimi anything I touch becomes gold. Siwezi kudanganya. Hiyo nao siwezi kudanganya, is given. Is given. Eti wacha madharau. Madharau ni mamako na babako. Mimi sina madharau na mtu. They disrespected me. I'm just giving back what they started. Sasa wewe na akili yako ndogo.
Captain, Huyo Boscan Mkundu kwani anataka umuoe? Kwani alipoteza bibi akatamani kuolewa na wewe?
Ni kama anataka nimuoe, lakini sasa na sura yake mbaya na mimi sikurangi matako.
Imagine pesa ya Tanzania shilingi 200 ni shilingi moja ya Kenya, alafu anakuja kufungulia mtu anashika dola hata hana adabu.
Hajielewi. Unadanganya. 800 ya Tanzania ni shilingi moja ya Kenya. 800, shilingi 800 ya Tanzania ni shilingi moja ya Kenya. Na kwanza hajielewi, hana mbele wala nyuma, anadanganya. Unajua ni uzuri mtu peane chai. Ukitaka kupeana chai, hata kama umekosa chai, mimi pekee anipigie simu aniambie, "Captain, nipeana chai yako gani?" Na isamwambia chai yangu, but mimi nitakupea chai yangu. In fact, if you are an upcoming content creator mwenye unapeana chai na unataka chai yangu, mimi kuja uniulizie, nitakupea chai yangu na itakuwa ni ukweli, chai ya ukweli, si ya uongo. Sasa mtu anakuja kudanganya, sijui mtu sijui amefukuzwa, sijui ako broke, sijui ako nini, sijui mara akasema sijui Anandi alikuwa ananilipia, sijui nikaenda Dubai. Mimi tukienda Dubai I spent 1.2 million, 1.2 million nimetoka kwa akaunti yangu, hata ichapitia hata ikupitia hata kwa Hana, imepitia kwa akaunti yangu, imelipwa, nimelipa Bonfire, then all the expenses that we spent, I spent it with my card, my American card. I can even show you the transactions. Alafu mwenda wazimu anakuja hapa kupweka pweka, oh, sijui nini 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 nini. For what? Hmm? For what? Hmm? For what? Hmm? There's nothing like that. Huyu mwingine anasema sijui honorary 1.2 million. Where when